Damu yangu.
Kwanza mchezo unauzungumziaje?
Kwanza kwa jina naitwa Mdianga maarufu Mzee wa Elementi. Mchezo ni mchezo kwa ujumla. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tumemaliza salama kabisa. Mpira ambao wameucheza wanaonekana kabisa kuna nguvu ambayo wamepewa nje ya uwanja. Na ndio maana biashara sisi tumeingia uwanjani kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Yanga Afrika mwenyewe pila umeliona ulikuwa ndani humo. Tunagusa moja moja, tunakuwa na malengo yetu kwa ajili ya kupata goli. Lakini biashara mipango yao inakuwa wanacheza sana rafu, biashara wanatumia nguvu nyingi kuliko marafu kibao. Yaani inaonekana walikuja uwanjani kuwa walikuwa na nguvu nyingine nje ya uwanja. Na hii nguvu najua, hii nguvu kuna watu hapa wamewatuma wale. Lakini kuna watu wamewatuma, siwezi kuwazungumzia kina nani.
Wapi hao?
Kuna watu hapa Dar es Salaam wanaishi wamewatuma wa biashara kuja kucheza mpira huu. Ila Yanga Afrika tupo vizuri. Na ndio maana tumepata matokeo hayo unayoyaona hapo, goli 2 na pointi 3.
Matokeo yako kabla ya mchezo yalikuwaje?
Tumeanza kufungwa goli la kwanza tena dakika za mwishoni za kwanza kabisa. Dakika 4 naona tuna lose goli hapo. Ni goli ambayo hata timu ambayo bado haijajipanga. Na tukaweza kuchomoa mwenyewe, unaona tulivyokuwa tunawatafuta. Baada ya kufungwa goli tumewatafuta tukapata goli la kusawazisha, tukarudi kipindi cha pili, kocha akaambia hapa tunahitaji goli lingine ili tuweze kuchukua pointi 3. Tumeenda mwenyewe unaona hapo goli limetafutwa mpaka inakuja kupatikana penalty, goli limetafutwa. Na mimi na hapa tu onyo timu ambazo zipo mbele yetu. Huu mwendo wa Yanga Afrika sisi tunahitaji ushindi. Yaani sisi tukipata sare msimu huu tunakuwa tumefungwa. Tunaumia tunapopata sare. Sisi tunahitaji ushindi tu, pointi 3, liwe goli moja uwe hivi hivi hivi, lakini tunahitaji pointi 3 tu.
Poa poa.
Hamna tabu.
Ama mpira umeuona ndani hapo leo. Mnashinda mabao 2-1.
Kwa kweli mpira, mechi ilikuwa ngumu sana. Tunakubali mechi ilikuwa ngumu sana. Biashara walijiandaa. Yaani opponent walikuja wamejiandaa kwa ushindi. Kwa hiyo yani sisi kushinda ni juhudi tu za wachezaji wetu. Mpira ulikuwa ni mgumu sana.
Mwanao umesema katika mchezaji ambaye alikuwa na kiwango bora kwa siku ya leo katika kikosi cha Yanga ni golikipa.
Diarra.
Kwa upande wako wewe ni yupi yeye?
Diarra always huwa anafanya vizuri. Yaani sio ni leo tu, siku zote anacheza vizuri. Lakini mimi leo mchezaji ambaye amenikosha uwanjani sana, Zawadi Mauya. Unajua Zawadi Mauya ni kama haonekani, lakini anafanya vizuri sana. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye sasa hivi amebeba timu ya Yanga, yani ndo anachezesha mpira, anaitwa Saido Ntibazonkiza. Yaani mwalimu kumweka Saido kuwa namba 10 ambaye anachezesha mpira, amefanya kitu kimoja kikubwa sana. Yule kijana anajua.
Lakini alikuwa hapewi nafasi, alikuwa hajaaminika. Hii kuaminiwa na Nabi unaizungumziaje?
Unajua sehemu yoyote ukitaka kufanya vizuri jipe muda. Muda, time tells. Kama una kipaji chako, muda utafika tu, utapewa nafasi. Sasa hivi kapewa Saido, anafanya vizuri. Kwa kweli, yani Saido, Mungu ambariki.
Mwanao ukasema anamkubali sana Mayele. Kwa upande wako ni mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali sana?
Na Mayele ni mchezaji ambaye namkubali sana kwa sababu ndio hivyo, akipata chance anaitumia ipasavyo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye haonekani lakini ni mchezaji mzuri sana, anaitwa namba 17 mgongoni anavaa
Farid Musa.
Farid Musa. Ni yani yule kijana huwezi kumuona lakini anaonekana sana. Na mwingine ni Kibwana Shomari. Yani
Katika familia yako kuna yoyote ambaye anacheza mpira katika hawa ambao tuko nao hapa?
hapana.
Lakini mnaupenda sana
Hapana. Tunapenda sana mpira nyumbani kwetu, sisi ni washabiki wa mpira. Tangu mimi baba yangu alikuwa mshabiki wa mpira, kwa hiyo na mimi nimewalisisha watoto wangu, mimi na watoto watano lakini wote ni Yanga.
wote Yanga.
Wote Yanga.
Basi atakuja kutokea mjukuu ambaye atakuwa tofauti hapo.
Wakuzaa wajukuu ndo sisi.
Au mtoto wa mwisho.
Haiwezekani.
Watoto wangu wenyewe ni Yanga. Sasa kama watakubali watoto wao wawe Simba, wakati mimi mama yao nimetengeneza kitu ambacho sasa hivi wote wako Yanga. Pamoja na kwamba hao wenzetu wamefanya vizuri miaka 4 mfululizo, lakini bado watoto wangu mimi ni Yanga. Unajua kama hiyo effort wanangu nao wakiweka kwa watoto, alhamdulillah wajukuu zangu inshallah, wajukuu zangu watakuwa Yanga.
Basi atakuja kutokea nunda mmoja atakuwa tofauti na familia nzima.
Shauri yake atakuwa hana radhi na mimi kwa kweli.
Bwana huyu wa mwisho tuzungumze naye, mtoto wako wa mwisho. Mambo kama kawaida.
Poa.
Na wewe pia ni Yanga damu.
Kama kawa. Ndio.
Wewe ni mchezaji gani wa Yanga ambao unamkubali sana?
Mimi kwa upande wangu Saido.
Saido. Kwa hiyo Saido na Mayele.
Mayele, Saido wote wanajitahidi. Japokuwa kidogo Saido alikuwa kidogo alikuwa bado anasuasua, lakini makocha wakaona wamkubali, wakamtegemea kwa kipindi hiki na sasa hivi anafanya vizuri.
Mtoto wa mwisho sio?
Hapana.
Au Wa kwanza. Vipi?
Poa, mambo.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Familia na warembo hii hatari. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Warembo wengi na wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga damu.
Unapata matokeo.
Yes, kama unavyoona. Timu yetu ni bora, kikosi kama kinavyoonekana, kwa hatuna mengi ya kusema, timu yetu yenyewe inajiongelea.
Inajiongelea.
Yeah.
Nafasi ya ubingwa ipo ukiangalia, maana kila unaposogea mtani wako anakufuata. Kila unaposogea
Vikombe mpaka vya chai tunabeba.
Mtani
anakuambia anakuhemea hapa.
Ataishia kuhema. Yaani yule ni Simba ambaye ni kibogoyo. Kwa hiyo akiwa anaachama mimi hawezi kunitisha.
Vikombe mpaka vya chai, vya tangawizi vyote tunabeba.
Ili kombe ni la kwetu. Na sio ili tu, FA ni ya kwetu, Mapinduzi ni ya kwetu. Yaani imeisha hiyo.
Lakini Yanga wanaongeaga sana hivyo mamangu.
Wewe tulia.
Misimu miwili nyuma iliyopita ilikuwa hivyo.
Mimi nauongelea huu wa sasa hivi. Kwamba huo sasa hivi hatuachi kitu. Kama alivyosema huyo, hadi kikombe cha kwenye kabati tunabeba.
Vya alikasusi tunabeba. Mpaka vya kahawa.
Kwa hiyo imeisha hiyo.
Bwana, asante sana. Bwana mwingine huyu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Yes. Mambo poa, ni aje?
Poa kama kawaida.
Kama kawa kama dawa.
Hii ndo zawadi ya leo ya Boxing Day.
Atuboi atupo ya onja.
Hii nini? Hapana.
Yeah, nimekutunuku.
Hapana, hiyo tuongee tu, mimi nitaishike bwana.
Okay.
Matokeo mnayapata leo.
Yeah, nadhani umeyaona.
Kwa mbinde.
Sio kwa mbinde. Tuliwaacha kwanza. Tunawaacha, tunaambia bwana tangulieni, sisi tunakuja afu tutaonyesha kitu. Na wameona wenyewe. Sisi sio makolo. Hamna draw. Chess point 3, mwendo mdundo.
Kwa mwendo huu unavyoiona nafasi ya Yanga kwenye kuchukua ubingwa ipo?
Wewe mwenyewe una majibu kuwa ipo. Yaani sio ipo herufi ndogo, ipo herufi kubwa. Yaani ipo, na umeona wenyewe tunavyo fight, wachezaji wana fight kweli, wanafuata maelekezo namna walivyoelekezwa na makocha na walimu wao. Kwa mwisho wa siku kama unavyoona, yani ukimsikiliza mtu mwisho wa siku matokeo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo hicho ndio tulichoambulia sisi.
Biashara alitaka kulitibua hapa leo.
Yes, biashara wako vizuri of course. Ni timu ilikuwa na mechi ilikuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tumetoboa. Niwaambie tu watu timu nyingine hususan Makolo, mtasubiri sana. Kila siku nasema.
Mbele yenu kuna Dodoma Jiji ambao mnaenda kukutana nao.
Sasa unaongelea Dodoma Jiji?
Hiyo mechi unaichukuliaje? Yuko katika nafasi za juu na kwenye ligi.
Unaongelea Dodoma Jiji?
Sasa biashara wanakwambia biashara yuko chini ya ligi.
Tusubiri tuko pale 26 tunasubiri nini? Tuko 26, Makolo 18.
Wanakwambia biashara yuko chini lakini amewasumbua Dodoma, itakuwaje na yeye yuko juu kule?
What for? Unaongea watasubiri sana. Of course kama nilivyowaambia mara ya kwanza kuwa timu yetu iko vizuri, imejipanga, inasikiliza maelekezo kutoka kwa kocha, pia kwa walimu na wengine ambao wanahusika na wachezaji wetu. Kwa hiyo sidhani kuna kitu ambacho kitatuteteresha. Wako vizuri. Yeah, I appreciate that team.
Kwa upande wako mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia sana?
Yeah. Wachezaji ni wengi, wachezaji ni wengi. Kama leo umeona tu mbwembwe za Mayele pale, mzee wa tap tap tap. Umeona mwenzetu alitupigia hiyo penalty. Alafu sasa unakuja kwa Fei Toto kiungo.
Yeah. Lakini kuna yule mmoja ambaye anakuwa anakukosha sana kumtazama.
Fabregas. Fundi Fabregas.
I say, mimi yani asipokuwa, yani Fei akiumwa sijui inakuwaje.
Fetoto.
Yeah, Fei Mayele wasipokuwepo uwanjani mimi inakuwa naangalia kwanza wapo.
Fabregas.
Kwanza naangalia line up. Wapo. Yeah.
Fabregas fundi
All in all, yani kitu kizuri kinafanywa na team. Kwa hiyo nikianza kumention huyu ni huyu ni huyu, no.
Fabregas.
All team wanafanya kitu kizuri na wanatufurahisha sisi wananchi. Ndio tunachokitaka.
Bwana asante bwana, chukua bwana.
Thank you.